Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka.
Star wa muziki nchini Tanzania anayefahamika kwa jina la Diamond Platnumz. Kwa upande mwingine, star huyu ameweza kujizolea umaarufu mkubwa kutokana na muziki wa Bongo Flava anaofanya ulimwenguni. Kwa upande mwingine, umeweza kumpatia maisha mazuri, tukiongelea mambo ya salary ama mishahara, anapata mshahara mzuri kutokana na kipaji chake ambacho Diamond Platnumz alichobarikiwa na Mwenyezi Mungu. Kwa upande mwingine, katika siku za karibuni tuliweza kumshuhudia Diamond Platnumz aliweza kuchaguliwa miongoni mwa watu ambao waliweza kugombea tuzo za BET ama BET, ambapo tuzo hizo ziliweza kufanyika nchini Marekani. Na kwa upande mwingine Diamond Platnumz aliweza kuwekwa katika kipengele cha Best International Act, lakini hakubahatika kupata tuzo hiyo, na tuzo hiyo iliweza kwenda kwa Nigeria anayefahamika kwa jina la Burna Boy. Lakini heshima ambayo Tanzania imeweza kuipata katika tuzo hizo, kwa sababu ni tuzo kubwa tu kumtoa mwakilishi katika nchi nyingi ulimwenguni, basi Diamond Platnumz ameweza kuweka heshima kubwa duniani na kuitangaza Tanzania ulimwenguni mzima. Lakini kwa upande mwingine Diamond Platnumz kutokana na mziki anaofanya basi unamfanya kumiliki magari mazuri, magari ya kifahari. Na kwa upande mwingine kwa sasa Diamond ndiye msanii namba moja kwa ukanda huu wa Afrika Mashariki kwa kuwa na mkwanja mrefu. Kutokana na mziki anaofanya umeweza kumfanya kuwa msanii namba moja Afrika Mashariki. Lakini katika top 20, yani katika wasanii 20 barani Afrika wenye mkwanja mrefu, Diamond yupo katika hizo namba. Lakini kwa upande mwingine siku ya leo turudi kwa kile ambacho tumeweza kusogezea mezani kuhusiana na magari ya kifahari ambayo anayamiliki msanii Diamond Platnumz. Kwa upande mwingine kwa sasa tunaona katika siku za karibuni aliweza kununua ndinga mbili mpya, ambapo ndinga hizi zimeweza kutrendi. Kaa nasi hapa hapa tutakwenda kukuambia. Kisha kama unamkubali Diamond Platnumz, hebu gonga like hapo chini tuende sawa. Ifahamike Diamond Platnumz kwa sasa anaishi katika jumba la kifahari. Jumba hilo linapatikana Mbezi Beach jijini Dar es Salaam, na ifahamike kuna parking ya magari. Sasa kuna ndinga sita, ambapo ndinga hizi sita ni za kifahari na zinaonekana kupaki katika eneo la jumba la Diamond Platnumz, na hizi ndinga zote ni za msanii Diamond Platnumz. Ifahamike Diamond gari ambayo anamiliki, gari ya kwanza inafahamika kwa jina la BMW X6. Gari hili ni la kifahari sana. Ukiliangalia gari hili cha kwanza ni moja ya magari ambalo limekaa kifahari kwa sababu ni gari dogo la chini chini, na kisha ukiliangalia kwa makini zaidi basi ni gari ambalo lina thamani ya dola 65,050. Kwa hiyo dola hizi 65,050 ukizipeleka kwa hela za Kitanzania basi ni shilingi milioni 150 za Kitanzania, ambapo gari BMW X6 ni gari ya kwanza ambayo anaimiliki Diamond Platnumz na alinunua kwa fedha hizo milioni 150 za Kitanzania. Lakini gari ya pili ya kifahari ambayo Diamond Platnumz anaimiliki ni Toyota Prado, ambapo Toyota Prado ni moja ya gari la kifahari sana. Ukiliangalia limetulia sana kama inavyoonekana katika video yetu. Na kwa upande mwingine gari hili linauzwa dola 79,000, lakini ukilipeleka katika hela za Kitanzania ni milioni 183. Ndilo gari hilo Toyota Prado ambalo analimiliki msanii nguli nchini Tanzania Diamond Platnumz, ni gari lake la pili. Lakini gari la tatu la Diamond Platnumz, hapa anamiliki magari mawili ya aina mbili, kwa hiyo itafanya gari la tatu na la nne, ambapo gari hilo linafahamika kwa jina la Toyota Land Cruiser V8, watu wengi hupenda kuyaita Toyota V8. Toyota V8 basi Diamond Platnumz anamiliki magari haya mawili, na ukiangalia linauzwa dola 85,655 ambazo ni sawa na shilingi milioni 200 za Kitanzania, kwa maana kwamba Diamond anamiliki haya magari mawili, kwa hiyo yote mawili ameyanunua kwa milioni 400. Ni magari mazuri sana ya kifahari na Diamond Platnumz anayatembelea. Lakini ukiachana na hilo Toyota V8, basi gari ambalo Diamond Platnumz kwa upande wake analimiliki lenye gharama sana ni Cadillac Escalade. Cadillac Escalade ni gari ambalo Diamond Platnumz tunaona kwa upande mwingine kwa sasa anatamba nalo, na ndio gari ambalo amelinunua kwa kifahari. Baada ya kununua gari la kwanza hazikupita siku nyingi akashusha gari nyingine ya pili ya Cadillac Escalade. Kwa upande mwingine gari hii ni ya mwaka 2020 na Diamond Platnumz ameweza kununua mawili. Gharama ya gari moja la Cadillac Escalade ni dola laki moja 1290. Kwa hiyo kwa upande mwingine hizi dola 101,290 ni sawa sana shilingi milioni 234 za Kitanzania, kwa maana kwamba Diamond Platnumz anamiliki magari mawili ya Cadillac Escalade. Kwa hiyo ameyanunua milioni 468. Ni fedha nyingi sana hizi ambazo ametumia katika magari. Kwa hiyo ukiangalia magari mawili amenunua kwa milioni 468. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine Cadillac Escalade ni gari ya kifahari ambayo nguli wa mziki Diamond Platnumz anaimiliki. Kwa hiyo kwa ujumla Diamond ana magari sita ya kifahari, tukiongelea Cadillac Escalade mawili ambapo magari haya amenunua kwa milioni 468, Toyota Land Cruiser mawili ambapo kwa ujumla magari mawili amenunua kwa milioni 400, bila kusahau Toyota Prado anamiliki moja amenunua kwa milioni 183, na BMW X6 amenunua kwa dola 65,000 ambazo sasa na milioni 150. Ukipiga haraka haraka kwa ujumla basi magari ya Diamond Platnumz yote yana thamani ya bilioni 1. Kwa hiyo kwa upande mwingine Diamond Platnumz ni msanii ambaye anakula bata sana kutokana na mziki anaofanya, basi umeweza kumfanya kununua magari ya kifahari, magari ambayo tunaona kwa upande mwingine yanamfanya kuvimba mjini. Na kwa sasa Diamond Platnumz huenda akashusha Ferrari ama Bugatti, kwa sababu tunaona kwa upande mwingine ni mtu ambaye anapenda sana kula bata. Tunaona kwa upande mwingine na plani zake nyingine ni kununua ndege binafsi. Kwa hiyo yote yanaweza kutokea. Ukiangalia mziki anaofanya Diamond kwa sasa umekuwa worldwide. Tukiongelea worldwide, basi ameweza kutambulika ulimwengu mzima. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine ni hatua nzuri ambayo Diamond Platnumz ameweza kuyafikia. Hebu dondosha maoni yako kwa upande wako katika hizo gari nne ambazo Diamond Platnumz anazimiliki. Cadillac Escalade ambayo inauzwa dola 100,000 sawa na milioni 234, bila kusahau Toyota Land Cruiser ambayo inauzwa dola 85,000 ambazo sana shilingi milioni 200. Toyota Prado linauzwa dola 79 ambazo sana milioni 183, na BMW X6 ambayo linauzwa dola 65,000 ambazo sana shilingi milioni 150. Ni gari lipi ambalo umeweza kulikubali sana na ni gari lipi ambalo Diamond Platnumz akikwambia sasa hivi akupatie utakwenda kulichukua? Ukiangalia magari yote ni mazuri, muonekano wa ndani ni mzuri, na ukiangalia Cadillac Escalade limetulia sana muonekano wake wa ndani, ukikaa kama umekaa ndani ya ndege kwa sababu kuna viyoyozi, na ukiangalia lina siti mbili, yani siti pamoja na yani siti mbili. Na ukiangalia gari hili lilivyokuja nchini Tanzania liliweza kuwa gumzo sana. Ni gari ambayo Diamond Platnumz kwa sasa anatembelea na malengo yake ni kununua gari yenye uwezo mkubwa zaidi ya hii ya Cadillac Escalade. Hebu dondosha maoni yako kwa upande wako. Ni gari gani ambayo Diamond umeweza kuikubali na unamwambia nini Diamond kutokana na ndinga za kifahari anazozimiliki kutokana na mziki wake anaoufanya? Hebu bwana, kama una kipaji kitumie, kwa sababu kipaji ndicho kinachowapa walaji watu kama wakina Diamond. Tunashuhudia hata wacheza mipira ni vipaji tu. Kwa hiyo kama una kipaji kitunze kipaji chako kwa sababu ni hazina. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.